Woman
Ya kwamba mwanamke huyu
spent all she had,
alitumia chote alichokuwa nacho,
and instead of getting better,
na badala akuwe vizuri, aliendelea kudhoroka vibaya.
she grew worse. When she heard about Jesus,
Alipomsikia kuhusu Yesu,
she heard about Jesus, she really suffered.
alisikia kuhusu Yesu, Aliteseka zaidi, Alipitia mengi.
She went through a lot. But one day, the Bible says she heard about Jesus.
Lakini siku moja, Biblia inasema kwamba alisikia ujumbe kuhusu Yesu.
She heard about the Jesus of Nazareth.
Alisikia kuhusu Yesu wa Nazareti.
And the Bible says, in fact, I really don't know who took the news to her,
Na Biblia inasema, sijui ni nani alimpelekea ujumbe, sijui nani alimwambia kumuhusu Yesu.
who told her about Jesus. What the Bible tells us is that one day she heard about Jesus, the Jesus of Nazareth.
Lakini kile ambacho Biblia kinatuambia ni kwamba jambo moja, alisikiza ujumbe kuhusu Yesu, Yesu wa Nazareti.
Hallelujah.
Haleluya.
When she heard about Jesus,
Aliposikia kuhusu Yesu,
she came up behind him in the crowd
alikuja nyuma yake kwa kikundi na akaguza nguo yake, maana alifikiria ya kwamba tu nikiguza vazi lake nitaponywa.
and touched his cloth, because she thought, if I just touch his cloth, I will be healed. Look at the level of faith.
Tazama hiyo aina ya imani ya kwamba tutakapoguza vazi lake, jambo la kwanza,
That when I touch the cloth, number one, she first of all heard about Jesus.
Kwanza alisikiza kuhusu Yesu, na ya pili Alifanya uamuzi na akaamua mwenyewe, wacha nimwendee huyu Yesu,
And number two, she made a resolution. And she said to herself, let me go to this Jesus. The only thing I need from him
na kile ambacho nahitaji kutoka kwake
is just to touch the hem of his garment.
ni kuguza tu hapo vazi lake, Tendo la vazi lake.
Pindo la vazi yake. And the Bible says,
Na Biblia inasema
immediately, verse 29, immediately her bleeding stopped. Immediately her bleeding stopped,
mara chemichemi ya damu yake ikakauka,
and she felt in her body
akajisikia mwilini mwake
that she was freed from the suffering.
Kwamba ameponywa kwa ugonjwa wake.
Glory to the coming King.
Utukufu kwa mfalme anayekuja.
Hallelujah.
Haleluya.
At once Jesus realized
Yesu akatambua mara moja
that power had gone out from him.
Kwamba nguvu zake imemtoka.
He turned around in the crowd and asked, who touched my clothes?
Basi akageukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyeguza vazi langu?
Verses 31.
Mstari wa 31.
You see the people crowding against you?
Wanafunzi wake wakamjibu, wanafunzi wake wakamjibu,
His disciples answered, and yet you can ask, who touched me?
Na unaweza kuuliza ni nani aliyeniguza?
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus kept looking around to see who had done it. Look at that.
Lakini Yesu akaendelea kutazama ni amwone nani aliyefanya hivyo.
The woman, knowing what had happened to her,
Mwanamke akifahamu yaliyomfanyikia,
came and fell at his feet,
akajitokeza akitetemeka kwa hofu,
and trembling with fear,
akitetemeka na hofu, Akamwambia ukweli kamilifu.
told him the whole truth. Verse 34.
Mstari wa 34, akamwambia Yesu, akamwambia yeye,
He said to her, daughter, your faith has healed you.
Binti, imani yako imekuponya.
Go in peace and be freed from your suffering.
Nenda kwa amani, Upone kabisa kwa ugonjwa wako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu isifiwe.
There are two things here
Kuna vitu viwili hapa Kuhusiana na huyu mwanamke.
about this lady. The Bible says that she suffered for many years.
Biblia inasema kwamba aliteseka kwa miaka mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
She had a problem of bleeding.
Alikuwa na ile tatizo ya kumwaga damu.
And the Bible says that this lady went to many doctors
Na Biblia inasema ya kwamba binti huyu alipitia kwa madaktari wengi
and she spent almost everything that she had.
Na alitumia kila kitu ambacho alikuwa nacho,
And instead of her becoming better, it's when she grew worse.
na kuliko apone, Hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
This lady really suffered.
Mwanamke huyu kwa hakika aliteseka zaidi.
When you look at the doctors
Ukiangalia madaktari
in today's life, those many doctors that she visited
katika maisha ya kisasa, au madaktari wengi ambao aliwatembelea
represent the many pastors with churches today.
Inawasilisha wachungaji wengi katika makanisa mengi ya siku hizi,
People have gone from this church to the other church,
ya kwamba watu wametoka katika kanisa hili hadi kanisa lingine
looking for the solution of their life,
wakitafuta jibu ya maisha yao,
the solution of the things they are going through.
Jibu ya vitu ambavyo wanavipitia.
The Bible says this lady really suffered.
Biblia inasema kwamba mwanamke huyu kwa hakika aliteseka zaidi, Alitumia kila kitu alichokuwa nacho.
She spent everything. She really sowed seeds.
Hakika alipanda mbegu,
But instead of her becoming better,
lakini badala ya kuwa vyema,
She grew worse.
Iliendelea kuwa mbaya zaidi.
But the Bible says, one day, this lady heard the news of Jesus.
Lakini Biblia inasema siku moja huyu mwanamke alisikia ujumbe kuhusu Yesu.
She heard about Jesus of Nazareth.
Alisikia kuhusu Yesu wa Nazareti.
And the Bible says that she took a bold step
Na Biblia inasema ya kwamba alichukua hatua, hatua ya kijasiri.
ya kijasiri. And he said, no, today I must meet this Jesus.
Akasema hapana, ya kwamba leo lazima nikutane na huyu Yesu.
And if I am not going to talk with him,
Ingawa hata siwezi nikaongea na yeye,
let me just try and see if I will touch the garment.
wacha tu nijaribu nione kama naweza kuguza vazi lake.
Only the hem of his garment.
Ile tu vazi lake, pendo la vazi lake.
Hallelujah. Pindo la vazi lake. And the Bible says, and she went slowly, despite the crowd.
Na Biblia inasema na hivyo alienda pole pole, licha ya ile umati,
Very powerful. Despite the crowd, despite the tight security.
licha ya ile umati, licha ya ile ulinzi mkali.
And we all know that Peter was there.
Na tunajua Petero alikuwa mahali pale.
We all know that Peter was there.
Petero alikuwa mahali pale.
And he normally carries a sword,
Na kila mara hubeba ule uswadi.
ready to cut somebody's ears.
Mara mingi hubeba ule upanga tayari kukata mtu yote.
So the security was tight.
Kwa hivyo ulinzi ulikuwa mkali zaidi.
But this lady made a decision.
Lakini mwanamke huyu alifanya uamuzi.
And she said, no, today is today.
Akasema hapana, leo ni leo.
It doesn't matter what people have been saying about this man.
Haijalishi ni nini ambayo watu wamekuwa wakisema kunihusu.
It doesn't matter the many stories in the town.
Haijalishi ile hadithi mingi ambayo nimesikia katika mjini.
Some people were calling Jesus a false preacher.
Watu wengine walikuwa wanamuita Yesu mhubiri mwongo.
Some people, the Pharisees and the Sadducees, were calling him a liar.
Watu wengi, Mafarisayo na Masadukayo, walikuwa wanamuita mwongo.
He was not a son of God.
Hakukuwa mwana wa Mungu.
People were giving him names.
Watu walikuwa wanampatia majina.
Some were calling him the head of Beelzebul.
Wengine walikuwa wanamuita mkuu wa Beelzebuli.
But look at this lady.
Lakini tazama mwanamke huyu, licha ya ile hadithi kutoka mjini, ile uongo kwa katika mji,
Despite the story in the town, the lies in the town, she said to herself,
alijiambia
she said to herself, no, today I must also test this man.
mwenyewe ya kwamba hapana, leo hii lazima nimjaribu huyu mtu,
I must test this man, Jesus.
lazima nimjaribu huyu mtu Yesu.
And the Bible says that this lady went slowly,
Na Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu alienda pole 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 hadi akagusa ile pengo la vazi ya Yesu.
slowly, till she touched the hem of the garment. And the Bible says that all of a sudden, the bleeding of 12 years
Na Biblia inasema ghafla bin vu, ule kumwaga kwa damu kwa miaka 12 ukakatizika.
came to a stop. Hallelujah.
Haleluya!
The bleeding of 12 years in a twinkling of an eye disappeared.
Ile kumwaga damu kwa miaka 12 kwa ghafla tu ikaondoka.
And the Bible says
Na Biblia inasema
the lady realized that, oh, something has happened in my life.
mwanamke akatambua ya kwamba oh, kuna kitu imetendeka katika maisha yangu,
And then she was trembling in fear,
na akaendelea kutetemeka kwa hofu.
saying, is it true that God has healed me?
Akasema, je, ni kweli ya kwamba Mungu ameniponya?
Is it true that Jesus has touched my life?
Akasema, je, ni kweli ya kwamba Yesu amegusa maisha yangu?
The Bible says this lady actually looked for an opportunity.
Biblia inasema mwanamke huyu alitafuta fursa kwa hakika.
Hallelujah.
Haleluya!
She didn't care what people were saying.
Hakujali kile ambacho watu walikuwa wakisema.
The problem with people nowadays
Ile changamoto ya watu siku hizi
is that they care the opinions of people.
ni kama wanajali ile ambacho watu wanasema,
But this lady never cared the opinion.
lakini mwanamke huyu hakujali kile ambacho wanasema.
She said to herself, even me today personally, I need to know who is this man, Jesus.
Alijiambia kwamba mimi mwenyewe lazima nijue siku ya leo ni nani huyu mtu anayeitwa Yesu.
The lies were all over the town.
Uongo ilikuwa kote mjini.
People were talking many things about Jesus.
Watu walikuwa wananena maneno mengi kumhusu Yesu.
They were saying he's not a true prophet.
Walikuwa wanasema ya kwamba yeye si nabii wa kweli, ya kwamba yeye si mwana wa Mungu wa kweli.
He's not a true son of God. So there were stories in the town.
Kwa hivyo kulikuwa na hadithi nyingi mjini.
The Pharisees were following Jesus everywhere he went.
Mafarisayo walikuwa wanamfuata Yesu kila mahali alipokuwa akienda.
Not that because they loved him,
Si kwamba walikuwa wakimpenda,
but because they wanted to take some negative things.
lakini ni kwa sababu walikuwa wanataka kuchukua ile ripoti mbaya kumuhusu, ile ripoti mbaya kumuhusu.
They were just after negativity. That's what they were looking for.
Hicho ndicho walikuwa wakitafuta.
So they followed Jesus, calling him a liar.
Kwa hivyo walimfuata Yesu wakimwita mwongo, hakutoka mbinguni.
He didn't come from heaven. The Bible says that story was in the town.
Biblia inasema ya kwamba hadithi hiyo ilikuwa kule mjini.
Hallelujah.
Haleluya!
But this lady said to herself, it doesn't matter what people are saying about him,
Lakini mwanamke huyu alijiambia mwenyewe, haijalishi kile ambacho watu wanasema kumuhusu yeye, lakini mimi ni mgonjwa,
but me, I'm sick. And people have been talking about that he heals people.
na watu wamekuwa wakisema kwamba anaponya watu.
People have been saying that Jesus has power to heal people.
Watu wamekuwa wakisema ya kwamba Yesu ana nguvu ya kuwaponya watu.
Let me also go and test for myself.
Wacha hata mimi niende na nijaribu huyu.
And the Bible says, when she just touched the garment, all of a sudden, the bleeding of 12 years
Na Biblia inasema alipoguza tu vazi, ghafla bin fu, ule kumwaga kwa damu kwa miaka 12 kwa kighafla ikakoma.
all of a sudden stopped. Look at this one.
Tazama hili, mwanamke huyu alijaribu kwa hakika, alijaribu sana kuhakikisha ya kwamba amekutana na Masihi.
This lady really tried, really struggled to make sure that she has met the Messiah. And the Bible says, when she met the Messiah, her condition, her sufferings, all of a sudden came to a stop.
Na Biblia inasema alipokutana na Masihi, hali yake, kuteseka kwake kwa ghafla ikakoma.
And then now look at this one.
Na tazama sasa hii
Now it came a time now for Jesus to look for the person that touched him.
hivyo, ilifika wakati Yesu kumtafuta yule mtu ambaye alimgusa.
Hallelujah.
Haleluya!
This lady really looked for Jesus.
Mwanamke huyu alimtafuta Yesu kwa hakika,
But in 34, it was not the time of Jesus now to look for the person.
lakini haikuwa wakati wa Yesu kumtafuta mtu huyo.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Somebody clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Jesus turned around.
Yesu akapenduka, akageuka na akasema, je, ni nani ameniguza?
Akageuka. And he said, "Who touched me?" Look at this one.
Tazama hili.
The disciples told him.
Wanafunzi wakamwambia, wakamjibu, je, wawezaje kuuliza hiyo?
They answered him, "How could you ask that?" And look at the crowd.
Tazama kikundi.
How could you ask that somebody has touched you?
Je, unawezaje kuuliza kwamba mtu amekuguza?
But Jesus was aware that something has gone out of him.
Lakini Yesu alikuwa anatambua ya kwamba kuna kitu ambayo imeondoka kwake, nguvu imemtoka yeye.
The power has gone out of him. He was aware of what he was saying.
Alikuwa anatambua kile ambacho alikuwa anasema.
Precious people of Kamoja, today we have come to you.
Watu wa dhamani wa Kamoja, siku ya leo tumewakujia, tumekuja kuambia ya kwamba Yesu wa Nazareti, tumewaletea Yesu.
We have come to tell you that Jesus of Nazareth, we have brought you Jesus. We have not brought you our religion, but we have brought you Jesus.
Hatujawaletea dini yetu, bali tumewaletea Yesu, Yesu wa Nazareti.
The Jesus of Nazareth. We have not brought you our church, but we have brought you Jesus.
Hatujawaletea kanisa letu, lakini tumewaletea Yesu.
The Bible says this lady one day heard of Jesus.
Biblia inasema mwanamke huyu aliposikia kumuhusu Yesu, na aliposikia kuhusu Yesu, alijiambia mwenyewe ya kwamba leo ni leo, lazima nikutane na huyu Yesu.
And when she heard about Jesus, she said to herself, "No, today is today. I must meet this Jesus." Hallelujah.
Haleluya!
So that is the person we have brought you to.
Kwa hivyo huyo ndio mtu ambaye tumewaletea siku ya leo, Yesu wa Nazareti,
The Jesus of Nazareth, the only Son of God in heaven.
mwana wa pekee wa mbinguni.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
That is the person we brought you.
Huyo ndio mtu ambaye tumewaletea, Yesu wa Nazareti.
The Jesus of Nazareth. We have not brought you our titles.
Hatujawaletea ile tabaka zetu, hatujawaletea kanisa zetu,
We have not brought you our churches. We have not come here to preach our religion.
hatujakuja kuhubiri dini yetu, tumekuja kuhubiri hapa kuhusu Yesu, mwana wa Mungu anayeishi, ambaye ameketi katika mkono wa kuume wa Yesu na bado anao nguvu.
But we have come here to preach about Jesus, the Son of the living God. He is seated at the right hand of God today. And yes, he still has the power. The Bible says he was given power and authority.
Biblia inasema ya kwamba alipewa nguvu na mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya!
Even today, Lord Jesus. Even today, Lord Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Hata leo Bwana Yesu ni yeye yule yule wa kwanza, leo na hata na milele, hajabadilika kamwe.
He has never changed. His name until today.
Ni yeye siku ya leo, jina lake mpaka leo itabaki kuitwa Yesu.
Jina lake mpaka leo has remained to be Jesus. People have changed names.
Watu wanabadilisha majina, watu wamebadilisha majina, hata leo wanabadilisha majina, lakini jina la Yesu ni ile ile jana, leo na hata milele, haijabadilika kamwe.
People have changed names. Even today they are changing names. But the name Jesus was the same yesterday, today, and forever. He has never changed. He still has the power to redeem people.
Bado anao nguvu kuwakomboa watu, bado anao nguvu kuwaweka watu huru katika jina la Yesu.
He still has the power to set people free. In the name of Jesus, the Bible says, for many years, this lady really suffered.
Biblia inasema kwa miaka mingi mwanamke huyu aliteseka sana, aliteseka kwa hakika, aliteseka kwa hakika, lakini
She really suffered. She really suffered a great deal under the hands of many doctors.
alipitia katika mikono ya madaktari wengi, aliteseka, alitumia kila kitu alichokuwa nacho hadi alipokutana na Yesu.
She really suffered. She spent everything. But when she met Jesus, oh hallelujah, this lady, she didn't pay anything.
Oh, haleluya! Mwanamke huyu hakulipa chochote, hakulipa hata peni, bila bure, bila Yesu alimpatia bure.
She didn't pay a penny, but free of charge. Jesus set her free. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus set her free.
Baba Yesu alimweka huru bila kulipa, bila malipo.
Free of charge. Free of charge. Even here tonight, we have brought you this good news.
Hata hapa siku ya leo tumewaletea
This good news about Jesus.
ujumbe wa Yesu bila malipo, bila malipo, ya kwamba Yesu anamwita yeye mtu, anakuambia kunjo tu, Dada yangu kule, wewe njoo tu mguse Yesu, njoo mguse yeye, kuja umjaribu Bwana.
Free of charge. Free of charge. That Jesus is calling out to somebody. He said, "Just come. My sister there. Just come and touch Jesus. Just come and touch him. Come and test the Lord. The Bible says that test and see that the Lord is good.
Biblia inasema ya kwamba jaribu na utazame ya kwamba Mungu ni mwema.
Come and test the Lord.
Kuja umjaribu Mungu.
For many years, you have tried like bones.
Kwa miaka mingi umejaribu waganga kwa miaka mingi, umejaribu waganga kwa miaka mingi, umejaribu makanisa, umetoka katika kanisa hili hadi lingine, lakini leo tumekuletea ujumbe wa Yesu, tumekuletea Yesu.
For many years, you have tried witch doctors. For many years, you have tried churches. You have gone from this church to another. But today, we have brought you the news of Jesus. We have brought you Jesus. But please come and test that Jesus is good.
Tafadhali kuja ujaribu ya kwamba Yesu ni mwema.
Jesus is calling out to somebody.
Bwana anamwita mtu, haijalishi kwa miaka mingi umeteseka, haijalishi umekuwa ukipitia nini, haijalishi hiyo hali
It doesn't matter the many years you have suffered. It doesn't matter what you've been going through. It doesn't matter that situation that has oppressed you for many years.
yamekuangamiza kwa miaka mingi.
Today, Jesus is calling out to somebody.
Leo hii Yesu anakuita wewe mtu.
Jesus is saying, come.
Yesu anakuambia njoo, anakuambia njoo, njoo mguse yeye, njoo akupe nuru wewe.
Jesus is saying, come. Just come and touch him. Just come and give your life to him. He's ready to bless you.
Ako tayari kukubariki, ako tayari kukuweka huru katika jina la Yesu.
He's ready to set you free. In the name of Jesus. Oh yes, we have come to tell you that it is only Jesus who has power and authority to set men free.
Oh yes, tumekuja kuambia ya kwamba ni Yesu peke yake ambaye anayo nguvu na mamlaka kuweka ubinadamu huru.
We have not come here to sell some anointing oil to you.
Hatujakuja hapa kuuza mafuta upako kwenu, hatujakuja hapa
We have not come here to come and sell some water from Jordan to you.
kuwauzia maji kutoka Yordani kwenu.
There is power in the blood.
Hiyo ni kuna nguvu kwa damu, kuna nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
There is power in the blood of Jesus. In the name of Jesus, we have come here to come and let you know, to come and let you know that it is Jesus of Nazareth that went to the cross.
Tumekuja hapa kwa kuwatambulisha, kwa kuja kuwatambulisha ya kwamba ni Yesu wa Nazareti ambaye alienda msalabani, ni Yesu wa Nazareti ambaye alisulubiwa, ni Yesu wa Nazareti ambaye ana nguvu na mamlaka kuweka binadamu huru.
It is Jesus of Nazareth that was crucified. It is Jesus of Nazareth that has power and authority to set men free. That is the man we brought you today.
Huyo ndio mtu ambaye tumewaletea siku ya leo.
That is the man we are preaching.
Huyo ndio ambaye tunamhubiri.
That is the man we are preaching.
Huyo ndio mtu ambaye tunamhubiri.
The man Jesus, the Son of God.
Mungu wa Mungu Yesu, mwana wa Mungu, anaye nguvu, anao nguvu nyingi.
He has so much power. He has so much power. There is power in the blood.
Kuna nguvu kwa damu, kuna nguvu kwa damu.
There is power in the blood. It doesn't matter.
Haijalishi watu wapendwa, watu wapendwa, haijalishi.
Beloved people, beloved people, it doesn't matter. I know many of you have bought water.
Najua wengi wenu
You've been lied to.
mumedanganywa na mtu amekuuzia maji kutoka Yordani na hakuna kitu ambacho kimetendeka kamwe.
And somebody has sold water to you. The water from Jordan. And nothing has ever happened. Some have sold anointing oil to you.
Kuna mtu amekuuzia mafuta upako.
Today, we are not selling anything.
Siku ya leo hatuuzi chochote, tunauza damu bila malipo, bila malipo, bila malipo.
We are selling the blood. Free of charge. Free of charge. Free of charge. The blood of Jesus.
Damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You just need to receive him. You just need to give your life to him.
Unahitaji kupokea, unahitaji kupeana maisha yako kwake,
And everything will come to an end.
na itakuja kuisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That is the man we are preaching.
Huyo ndio mtu ambaye tunamhubiri, huyo ndio mtu ambaye tumewaletea usiku wa leo.
That's what we have brought to you tonight. You just need to receive the Lord.
Wewe tumpokee Bwana, mpokee tu Yesu kwa jina la Yesu.
Just receive Jesus. In the name of Jesus. There is power in the blood.
Kuna nguvu kwa damu.
I want us to pray.
Ningependa tuombe napokukaribisha waabuduo kwa jina la Yesu.
But let me invite the worshipers. In the name of Jesus. Senior Bishop Martin, you can come.
Askofu mwandamizi Mate, unaweza ukakuja hata utupatie wimbo wa kuabudu, kisha tutaomba kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Give us one worship song. And then we are going to pray. In the name of Jesus Christ. Just lead us with one very powerful worship.
Nataka tu ibada moja ya nguvu, kisha tutakuwa tunaomba katika jina kuu la Yesu.
And then we are going to pray. In the mighty name of Jesus. There is power in the blood.
Kuna nguvu kwa damu, damu ya Yesu, kuna nguvu kwa damu,
The blood of Jesus. There is power in the blood. The blood